Sallallahu wabarik ala sayidina Muhammadin wa ala alihi الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق النصر الحق بالحق ولا هادك إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، نويت التعلم والتعليم ونفع الانتفاع وفاد الاستفادة والحث على تماسك بكتاب الله وسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم والدلالة على الخير. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutufikisha siku ya leo wazima na afya, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adumishe siha na afya sisi wote na Waislamu wote na wazazi wetu na Waislamu wote kwa jumla, amin ya rabbil alamin. Tukiendelea na tafsiri ya suratu Al-KAWTHAR, tulishia kwenye aya ya kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna a'tainaka al-kauthar. Tukasema Kauthar ni kheri nyingi, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kukupatia kheri nyingi zaidi. Tukasema tulivyosema wa mshirikina na kufar, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofiliwa na watoto wake wanawe wa kiume au watoto zake za kiume, basi ikawa ni istiza, ikawa kumuudhi na matusi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa wale mushirikina. Hali tunavyoona watu wa kidunia, hali ya watu wa dunia, ukiwa kama huna kitu wanakucheka, kukudharau, basi nao walienda na hiyo mfumo. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anamuhakikishia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumweleza wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wale wenye kukukera, wale wenye kukuudhi, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa, atakuletea, atakujalia wewe utakuwa, atakupatia mambo mengi mazuri na mpaka utaridhika. Na ni kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamjalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mambo aliyompatia ni ile Kauthar. Kauthar tulizungumzia ni mto. Mwenyezi Mungu anamwahidi ni mto. Wanachuoni wengine wanasema ni kisima, wengine wanasema ni mfereji. Itakuwa ni spesiale au spesifike kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakuwa akinyesha watu, kunyesha watu wake siku ya mwisho. Na hivyo hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipodhiwa, ni moja Suratul Kauthar ni moja ya sura zilikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumupumbaza, yani kumpoza, kumpatia awe poze kama asiwe na wasiwasi yoyote. Kufiliwa kwa watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kiume ni hikma, ni hikma Mwenyezi Mungu alijalia, kwa kuwa dunia inavyoenda, huenda wale watoto wangebaki leo, ingekuwa ni fitna ikiwa kama wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu walikuja wakajenga nyuma zao mahizbi, wanajenga nyuma yao ili kwa nani kuleta kuvunja umoja wa Uislamu. Sasa je, ingekuwa ni watoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingefanywa na siasa, watu wangejitia ndani kama siasa. Ndio tuna hikma Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa anamchukua watoto wa kipenzi wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watoto zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa kiume wa kwanza iliyokuwa sababu ya kuteremsha ya kuudhiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikashuka Suratul Kauthar. Mtoto wake wa kwanza alikuwa akiitwa Qasim, na mara nyingi mnamsikia wanamuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hivi, kila mtu ana baba fulani, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitwa hivyo hivyo, baba fulani. Baba nani? Baba yake Qasim, Abul Qasim, mtoto wake wa kwanza. Na wa pili katika watoto wake wa vulana wa kijana alikuwa akiitwa Abdullah. Wa pili Abdullah. Huyu Abdullah alizaliwa ni baada ya kupewa utume. Na ndio jina yake lakabu nyingine ya pili huwa inaitwa Tayyibu Tahir. Tayyibu Tahir. Kwa kweli alizaliwa ni baada ya mtume aishapewa utume. Na watatu ni Ibrahim, mama yake ni Maria Qibtia. Maria Qibtia. Huyu Ibrahim ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akazaliwa Madina.
Kazaliwa Madina. Na hao watoto wote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote walikufa wangali wachanga, wangali wadogo sana. Wengine walikufa bado wangali wabebe, wangali wadogo sana. Sasa na Waarabu tulivyosema, ikiwa kama huna watoto wa kiume wanakuona huna maana katika jamii, huna valere yote, wanakudharau, wanaona kama wewe ni mtu huna maana, hata ukakuwa vipi hauna maana yote. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamugarantiri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Ni kweli, hakika Mwenyezi Mungu atakupatia hadi utaridhika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala leo ni watu ngapi wanamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Plus de 2 milliards. Tunaenda plus de 2 milliards kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wale walikuwa kimudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wako wapi? Familia zao ziko wapi? Descendants zao ziko wapi? Hakuna. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahakikisha, wa inna lansaba tanqatu yawm alqiyama ghaira nasabi wa sababi wa suhri. Na nasabi zote, descendants zote hazitaendelea. Hautakuwa wewe unamkumbuka babu yako wa nne wa tano. Ikiwa unaenda mbali utamkumbuka ni babu wako wa kwanza na wa pili na wa tatu basi, lakini zaidi ya pale hujue. Lakini isipokuwa descendants ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanaendelea, na anasema iko confirme, anasema wanaendelea hadi siku ya kiyama, wanaendelea descendants ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni kuonesha kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati wanamfanyia istiza, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anageuza ile istiza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wala anasema inna atainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar. Na uswali, anamwambia Mtume basi na uswali kwa ajili ya Mola wako, na uswali kwa ajili ya Mola wako. Kuswali ya kisawasawa kwa ajili ya Mola, si kwa sababu ya kitu fulani. Na sisi hapa ndugu zangu Waislamu, wakati sisi tunakuja kusimamisha swala kwa sababu ya matatizo, jua kama matatizo haitaisha. Ikiwa wewe unakuja kusimamisha swala kwa ajili ufikie lengo fulani, hutafikia ile lengo. Kwa nini? Kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anamutaka mja wake amuone mja wake akikuwa karibu naye, na mja anakuwa karibu na Mwenyezi Mungu akiwa kwenye ibada. Sasa Mwenyezi Mungu akisha kuona wewe ukiwa na matatizo ndio unakuwa kwenye ibada, unafikiri matatizo yako itaisha? Maana yake matatizo yako haitaisha. Hapa inamaanisha nini? Inamaanisha ndugu zangu Waislamu, tuwe tukimwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si kwa wakati ya matatizo peke yake. Tuwe na matatizo tusiwe na matatizo, lakini tuweke ibada ni juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasalli li rabbika wanhar. Anasema uswali kwa ajili ya Mola wako, uswali kwa ajili ya Mola wako na kuchinja kwa ajili ya Mola wako. Maana yake ukitaka kutoa kichinjo yote kwa ajili ya sadaka, fanya ile kichinjo ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio iseme fulani siku ya Idi kachinja kadha wa kadha, fulani kila siku ya Ijumaa mashallah anachinja, fulani anatoa sadaka kadha wa kadha. Wapindi unapofanya hivyo, jua kama hujafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasalli li rabbika wanhar, na uswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na uswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake na ikhlas. Ndugu zangu Waislamu, na swalat ikiwa kama mtu anayeswali kisawasawa ndio inafikia lengo la Mwenyezi Mungu alikusudia, inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Manake swala, wakati wewe swala inakuzuia na mambo yote mabaya, jua kama ile swala ni swala uliswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa kama mambo ya puzi, mambo mabaya, mambo machafu bado endelea nayo, naam unaswali lakini mambo machafu endelea nayo, hutaki kuyaacha, jua kama hata ile swala unayoswali haijakuwa na ikhlasi ndani yake, haijakuwa swala ya unamswalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inamaanisha jambo lolote tunaofanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujitahidi iwe na ikhlas ndani yake na tuitengeneze iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Tusije tunaona watu wengine kazi kamumalizikia, njoo tunamuona msikitini mashallah sala tano, ni juu hana kazi, akapata kazi msikitini haoni msikitini, msikiti himjue na yeye mwenyewe hajui msikiti. Hiyo ni hali ya watu wengi, ni hali ya watu wengi, na katika jamii zetu na sisi wenyewe tuko ndani. Maana yake ni wewe wakati hujakuwa ukipenda kitu fulani, swala mashallah. Sasa ukaona matatizo zetu zinazidi zaidi, ni kwa kuwa sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu wakati ya shida peke yake. Wakati hatuna shida tunamaanisha hatuna haja ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na Mwenyezi Mungu anataka kumuona mja wake saa zote iko katika ibada yake, na ikiwa kama tuko katika ibada ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu anafurahi. Na Mwenyezi Mungu akishaona kama huyu akapata kazi atakuwa mbali na ibada. Maana yake nini? Maana yake ukose kazi, ndio maana yake. Maana yake Mwenyezi Mungu hatakupatia kazi. Jua anajua ukipata kazi ile ibada hutaonekana, utakuwa mbali na yeye Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anataka uwe karibu naye. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wale wenye kukuudhi na wale wenye kukudharau na wale wenye kukukejeli, wale ndio wenye hawana kheri yoyote, wale ndio wana upungufu, wale ndio hawatakuwa na upungufu. Abetar tulizungumzia abetar, maana yake mwenye wao ndio wanakatikiwa neema, wanakatikiwa baraka, wanakatikiwa mambo yote mazuri. Kwa kuwa abetar ni kinyume ya Kauthar. Abetar maana yake kukatiwa na mtu mwenye kuwa mgumu, mtu mwenye kuwa hana kheri zaidi, anakuwa ni abetar. Ndio uliona wale wa mushirikina wakimuita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam abetar, walikuwa wakimuita abetar, kumuudhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanamuita abetar, lakini Mwenyezi Mungu akakonfirmeni Kauthar, na kinyume yake ni Kauthar. Kauthar maana yake wakati unakuwa unafanya mambo ya kheri mingi unakuwa ni Kauthar. Kauthar maana yake mwenye kufanya mambo mengi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakonfirme kusema kama hakika wale wenye kukuudhi, kukukera, wale ndio wanakatikiwa na baraka, wale ndio wanakatikiwa na neema. Hii Suratul Kauthar, ndugu zangu Waislamu, ni sura ambayo ilikuwa ni moja ya sura zinashuka kumpongeza na kumpoza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yale alipitia kuma Quraish, kwa yale alipitia matatizo mengi baada ya kufilia watoto zake. Na wewe ndugu zangu Waislamu, unapopungukiwa na kitu, unapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala una jambo unahitaji haujakuwa haujafikia, basi umtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufikia katika lengo na utaipata, lakini uwe na mambo mawili ya wasia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wasta'inu bisabri wa salati. Yaani muwe unamtegemea Mwenyezi Mungu ukiwa na matatizo, usijalie swala njoo kwa sababu wewe unaenda kumlilia wakati wa matatizo, umlilia Mwenyezi Mungu, na baada ya matatizo ikaisha Mwenyezi Mungu humjue wala Mwenyezi Mungu hata kujua tena. Hapana, wewe na matatizo yako utegemee Mwenyezi Mungu kwa kupitia swala na subra, na utafikia malengo zako. Naona imamu wetu anakuwa tayari leo. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayajalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba waj'alna min ibadika salihin mukhlisina mukhlasin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Lillahi rabbil alamin.